Anasema Allahu azza wa jalla katika suratu Nisa, waman yushaqiqi rasul, mtu ambaye atakayemshakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa kwake uongofu, Mtume amefikiza da'wa, anakuambia hiyo ni halali, hiyo ni haramu, hiyo haifai. Kisha wao baada ya kufikiziwa kwako hiyo da'wa na muongozo wake Nabii alayhi salatu wasallam, unakuwa mwenye kuikashifu na kuipinga. Min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa kwake muongozo na uongofu, wayattabi'a ghayra sabili almu'minin, na anafata kinyume ya njia almu'minin. Na hii neno ghaira hiyo almu'minun katika hii aya ni ghaira sabili sahabati ridwanullahi alayhim, na atakayefuata kinyume na njia za maswahaba, hiyo alikuwa akimaanisha hao waumini katika hizo zama, alikuwa akimaanisha na akifuata njia kinyume na njia za maswahaba, yani almu'minun, nuwallihi ma tawalla, basi tutamuelekeza huko huko ambako yeye anataka kuelekea, wanuslihi jahannam, na tutamutia katika moto wa jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, ama tutamuelekeza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na atapata mafikio mabaya, yani katika moto wa jahannam. Hii aya amefasiria al-Imamu al-Allamatu as-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, anasema Imamu Sa'di hafidh rahimahullah, wayattabi ghayra sabili almu'minin, na akafata njia kinyume na njia za waumini. Sasa hawa waumini akasema wasabiluhum huwa tariquhum fi aqaidihim wa a'malihim, na njia zao ni kufata njia zao hawa waumini, ni kufata njia yao, yani masahaba, ni kufata njia zao katika akida yao au misimamo yao, wa a'malihim, na matendo yao. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko anakoelekea. Maana yake nini? Ai natruku wa makhtarahu li nafsi, tutamwacha kwa yale aliyochagua yeye peke yake katika nafsi yake, kwa yale ambayo nafsi yake imechagua. Ikiwa ulichagua maisha yako ya kucheza mziki, hautaki kufuata yani sunna, basi Allah atakuelekeza huko huko. Wewe umechagua kufuata maulid na kusikiza maulid, Allah atakuelekeza huko huko. Wewe umechagua njia yoyote ile ambayo ni njia ya batil, Allah subhanahu wa ta'ala atakuelekeza kwa hiyo njia ambayo mwenyewe umeitaka. Ikiwa umetaka njia ya haki na kufata sunna, basi Allah atakuelekeza kuna kwa hiyo njia ambayo ulitaka mwenyewe na ambayo nafsi yako mwenyewe ilichagua.